Habari, karibu tena darasani. Leo tutakwenda kusuka nywele hii ambayo unaiona ni unique na ni nzuri. Rasta tunatumia Glamour Zanzi, ni inchi 54 lakini ni extra long, yani ni ndefu. Okay? Anza kabisa utaanza kukata mstari kama hivi ambavyo unaona. Jitahidi tu unapokata mstari wako unyooke na utagawa vibutu katika partition kama hii ambayo unaona. Utaanza kusuka ile nywele yenyewe ya kibutu. Umeona? Utasuka kuelekea upande wa nyuma, kisha sasa tutakwenda kuongezea rasta. Kwa hiyo unapoongezea rasta, jitahidi ubane vizuri. Nitatumia rasta hii. Hii ni Glamour Zanzi, ni nyeusi kwa kukuonyeshea mfano. Kisha baada ya hapo nitachukua sasa ile rangi ambayo nahitaji mimi kuisuka ili kukuonyesha mfano, ili tuendelee kusuka vizuri zaidi. Tutaongeza kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo kama ni mgeni subscribe, lakini cha kuzingatia, rangi ambayo tunakwenda kutumia siku ya leo ni rangi ambayo ni ya kijivu, lakini kijivu yake imekuwa kama ime glow, kijivu imekuwa kama ni kama nyeupe fulani, kwa inahitaji usafi. Na ndio maana nimetumia rasta hiyo nyeusi kukuonyeshea mfano, ili tukienda moja kwa moja kwenye darasa basi isiwe na shida yoyote ile. Okay. So tutaanza sasa kusuka nywele yetu kama hii ambayo unaona. Anza kwa kuweka nywele ndogo tu upande wa chini, kisha utaanza kuongezea nywele yako. Naomba jitahidi kwenye kuongezea uwe makini, kwa sababu usipokuwa makini end of the day ndio ile ambayo unakuta knotless, lakini still bado ina mafundo mafundo. Okay? Yeah. Tutaongezea kidogo tu kwa sababu tunasuka nywele ambazo zina mawimbi. Kwa hiyo itabidi nywele yako isiwe kubwa sana, isiwe ndogo sana, iwe tu ya wastani. Kwa hiyo tutaendelea kusuka nywele zetu kama hivyo ambavyo unaona. Lakini sasa wakati tunaendelea kusuka nywele hii, kuna sehemu itafikia itabidi ufunge. Umeona kama sisi hapa tulipoishia. Tutafunga kwa sababu chini hatutoweka kama tulivyoweka mwanzoni. Yeah. Kwa ili kuona tunaenda kumaliziaje hairstyle hii, endelea kutizama video hii mpaka pale ambapo kutakuwa ni mwisho. Lakini kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu, tunawakaribisha katika chuo chetu cha urembo. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunasuka nywele aina zote, tunapamba maharusi, tunafundisha kila kitu kuhusiana na urembo. Lakini si hivyo tu, tunasuka kwa wale ambao tu ni wateja labda wanatamani kusukwa nywele, umeipenda nywele ni nyingi. Kwa hiyo unaweza ukapitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia Farida Makeup Artist, ukapitia ukaona baadhi ya vitu ambavyo tayari tumekwisha kuvifanya. Kwa hiyo wewe ukachagua labda ni nywele, ni mtindo, au labda ni makeup unahitaji. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo jamani, tunawakaribisha wapenzi wetu katika chuo chetu. Karibuni tujumuike pamoja. Urembo kwetu ni fursa, lakini pia urembo kwetu ni ajira. Kwa hiyo karibuni sana. Okay. Kwa hiyo tutasuka then tutazifunga chini kama hivi. Jitahidi kukata mistari ambayo itakuwa imebalance. Umeona vibox ambavyo nakuonyesha ni vibutu fulani ambao mteja anaweza kaendea sehemu yoyote. Lakini pia kwenye kusuka hizi Glamour Zanzi ziko katika rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukanunua rangi ambayo unahitaji wewe. Sisi tumependelea hii kutokana na style ambayo sisi tunatamani kuisuka. Chini sasa baada ya kumaliza hii tutafunga na uzi. Tutasokota tu kama utumbo. Sehemu ambayo tuliishilia kuitwist au tuliishilia kuisuka, tutasokota kama utumbo kuja upande wa chini. Okay. So itakuwa kama hivi, kisha tutakwenda kuchoma na maji ya moto. Mimi sitoweka maji ya moto hapo kwa sababu sije nikamuunguza mteja wangu, lakini nimeshachoma hapa. Nitaweka tu kikombe nikuonyeshe jinsi gani ambavyo wewe utaweka. Kwa hiyo hicho kikombe inabidi kiwe na maji ya moto, utadumbukiza nywele kama hivyo. Hapo hakuna maji. Kwa baada hapo nitaifungua nywele yangu. Umeona nywele imekuwa na mawimbi fulani mazuri zaidi. Ukibana nywele yako inakuwa kama hivi. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Endelea kwa nasi katika screen namba yetu ya simu, hakikisha una comment na kushare. Asante. Na kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup tuliotumia hapo ni Makeup set kutoka Makeup Store. Nadhani toka mwanzoni tunaanza kumsuka mteja wetu, umeona tulisha kwa tumeshamfanyia makeup. Tumetumia almost masaa 4, lakini still makeup iko pale pale. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kununua vifaa hivi. Asante na kwaherini.